Heshima kubwa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ambaye yuko safari ya kikazi nje ya Dodoma kwa takriban siku kama 10 hivi, lakini kabla hajaondoka na sisi tulikuwa na mikakati ya kujipanga ya hamasa kuishangilia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, katika mashindano ya CHAN yanayofanyika nchini kwetu kwa mwaka 2024, lakini yanafanyika mwaka 2025. Kama mnavyofahamu, mashindano hayo yanaanza kesho, na sisi tukasema kama familia ya wanamichezo kwenye mkoa wa Dodoma tuonyeshe utayari wetu kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Katika muktadha huo tumefanya mambo kadhaa ya kujiandaa kwa ajili ya kuwezesha wanadodoma kwenda kushiriki. Kwa hivyo tupo tayari kushiriki katika mechi ya ufunguzi na tupo tayari kuishangilia timu yetu ya taifa kwa kuwa kesho tumeandaa nafasi za wanadodoma 900 kwenda kushangilia. Lakini kwa bahati nzuri sana serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan imekamilisha mradi mkakati wa reli ya mwendo kasi aka SGR, na mpaka wakati naingia kwenye kikao hichi, maana nimefika muda mrefu nilikuwa najaribu kuweka logistics vizuri, tayari nafasi 580 za kusafirisha watu zimekwisha kupatikana, bado watu 320 tunaendelea kuhangaikia kupata nafasi zao. Lakini kwa ujumla tumejipanga watu mia ngapi? 900 kwenda kushangilia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo nichukue nafasi pia kuwajulisha, tumeunda kamati ndogo ya kuratibu logistics za usafiri hawa watu 900 wakifika Dar es Salaam. Piga makofi mengi sana. Kwa hiyo tuna dispatch kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna dispatch afisa usafiri wa jiji la Dodoma, lakini kutoka jeshi la polisi tunatoa DTO kwa niaba ya RTO, lakini tunatoa meneja wa timu yetu ya Dodoma Jiji na mtu mmoja mwingine tutafikiria kutoka kwenye sekta ya familia ya wanamichezo, ili wao watangulie wafike wakajiridhishe na uwepo wa usafiri wa kutupokea watu 900 kutoka Dodoma kwenda kuangalia mechi.